Ukimpokea mwana Yesu hapa ndani ya moyo wako hapa, chuki haitakuweko.
So once you receive the child Jesus, right in your heart, hatred will never be there.
Utakuwa mwana wa amani, utakuwa mwana wa amani na watu wote.
You'll be a son of peace. You'll be a person of peace with all men.
Amen. Hata yale ya chuki yakija, utaona unaweza kuyavumilia, utapewa kusamehe watu.
Amen. Even things of anger, when they come, you can pursue them. You'll be given to forgive people.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana yeye ni msamaha.
Because he's forgiveness.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya!
Hallelujah.
Maana Yesu
Jesus Christ
atakuwezesha kusamehe,
will enable you to forgive and to have peace with all men.
kuwa na amani na watu. Hata mume akakutukana, wewe mjinga, huna maana,
Even if the husband is abusing you, you are a fool, you find that you are merciful to him.
utasikia kumhurumia yeye. Najua mtu akikutendea maovu,
You see, if somebody does evil to you, something to dismay you, then God does not look at him.
akutendee fedheha, Mungu hamwangalii yeye. Rimba mjinga, una maana, pambavu, wewe ni mwanamke.
Remember, you are very stupid, you are useless.
Sasa yule atukanaye
So the one insulting,
Mungu hamwangalii yeye, anaangalia wewe uliyetukanwa.
God does not look at him, he's looking at you. You who is insulted.
Haleluya!
Hallelujah.
Yale yameingia, kitokacho ni nini?
Now that has come into you.
Yule ametukana, Mungu hamwangalii yeye, anakuangalia wewe.
That one has insulted you. God is not looking at him. He is looking at you.
Je, utaweza?
So will you manage this?
Kitokacho ndani mwako ni nini?
What comes from your heart?
Yatakikana ndani mwako msitoke uchungu.
There should be no bitterness in your heart.
Ndani mwako mwenye Kristo Yesu ndani mwake ana neno, Bwana msamehe, maana hajui afanyalo.
That in your heart, there is Jesus Christ. In your heart, anyone who has Jesus Christ, he has the word, Lord, forgive him, because he doesn't know what he's doing.
Haleluya!
Hallelujah.
Msamehe maana hajui.
Forgive him because he doesn't know what he's doing.
Lakini ukiona ndani mwako mwatoka kwa nini?
But if you find you have why, there is anger, then you have no son in you.
Mwatoka ghadhabu, huna mwana ndani yako. Amen.
Amen.
Inatakikana kwanza usikie kumsikitikia yule akutukanaye yule.
It is wanted first, you should be merciful to the person insulting you.
Mungu msamehe,
That God forgive him.
maana vita vile vile hivyo amehuzunisha Roho Mtakatifu.
Because all that fighting, that way he's grieving the Spirit of God.
Amen.
Amen.
Amekuwa adui wa Mungu.
He has now become an enemy of God.
Hiyo ndio roho ya Kristo hiyo.
That is now the Spirit of Christ.
Unasikitikia yule ambaye amekukosea,
You are sorrowful to the one who has angered you.
unasikia kumhurumia, maana kwa kufanya hivyo
You feel that you are merciful to him. Because by doing so,
amehuzunisha Roho wa Mungu aokoaye, amekuwa adui wa Mungu.
he has grieved the Spirit of God, which is salvation. He has now become an enemy of God.
Hata unamuombea yeye kwanza, Mungu msamehe.
So you are also praying for him now.
Na hilo huwezi kuwa nalo mpaka mwana awe ndani yako.
And you cannot have that. It is until the Son is inside you.
Mwana akiwa ndani yako atakuwezesha kuachilia na
Once the Son is inside you, he will enable you to pardon people.
kama yeye alivyoachilia, kama yeye alivyosamehe, kama yeye alivyotukanwa na hakuregesha matukano.
As he was able to pardon people. As he was able to forgive people. As he was insulted and he never revenged.
Haleluya!
Hallelujah.
Atakuwezesha, maana ndiyo kazi iliyomleta hapa duniani.
Then he will enable you. Because that is the work that brought him under the sun.
Ukiwa na mwana Yesu.
If you have the Son, Jesus Christ.